Hello guys, hope you're doing great. Hope mko salama. I'm good. I thank God. At least maombi yetu, kuna watu wamekuwa wakiomba, then fikira zetu si kama za Mungu, kalenda ya mwanadamu si kama ile ya Mungu. Guys, wakati waliita Charles, kila mtu alikuwa worried. In fact, hata mimi mwenyewe nilikuwa worried because nilikuwa na shida itakuwa aje. But anyway, guys, mi naona kuna game inaendelea. Sijui kama kuna mtu anashikanisha kama mimi. Kama ni ukweli, mi naona kama ni maombi ya ile watu wamekuwa wakiomba na apostle na ile dhabihu ya 300 ilitolewa juu ya Fred, ndio wakaomba kila kitu ikakuwa sawa. Basi kama si hiyo maombi, kuna mchezo ambaye inaendelea kwa Champe, ule mganga anatumia Champe na ule mzee, kwa sababu ukiangalia waliita Charles, yes, alikuja, walimuita akakuja. Ni kama hawa waganga walikaa chini ni kama walikaa chini hao waganga wakadiscuss penye Bravo yuko, wakasikizana wakae chini juu Bravo alichoma. Unajua wanalalamika Bravo ndiye alifanya Charles aachiliwe, na wakati aliachiliwa vichaka wakati vilichomwa, basi wanyama wao walikufa, wanyama ambao wanafanyanga uchawi nao. So wakati ule walilalisha hata Bravo chini, wakati walikuwa wanataka kumpatia punishment, mliona na punishment ambayo walimpatia ni alikuwa atoa hiyo 300,000 ndio warudishe nani Charles. Ni sawa, akatoa hiyo 300,000 na wakati ametoa hii 300,000 Charles ni sawa, amekuja, aliitwa akakuja. Hata mimi nilikuwa nimeogopa wakati niliona Charles, roho yangu ikasimama, nikasema we ni kubaya. So after amekuja, mi naona kama huenda ni maombi ndio imefanya Charles atoroke, na kama si maombi, basi hao waganga wamesikizana vizuri. Hao waganga walikaa chini wakasikizana, waite Charles afike. Wakati atafika, Bravo muone, then wampake tu hiyo kadawa kwa kuconfuse tu Charles kidogo. Wakati wa Charles atakuwa confused kidogo, alafu atoroke. Charles akitoroka, hao waganga wapate another chance ya kuitisha nani Bravo pesa. Bravo akili funguki bado, Bravo afikiri juu mi naona kuko hivyo, kwa sababu wakati aliitishwa pesa 300,000 zile zilikuwa za kuita Charles, ni sawa, Charles alikuja, but mbona wanamuitisha 600,000? Mganga alisema vizuri, juu Charles amepotea, wacha tufanye nini? Tumuite, utaleta 500,000. Ukileta 500,000 tutamrudisha. Na unajua Bravo akitafuta Charles, nia yake ilikuwa ya kufanya nini? Ya kung'oa kidneys za Charles. Juu alitaka akufe, nia yake ilikuwa kumwangamiza asirudi kwa mission juu ni msaliti. But sasa hao waganga wamemuitisha 500 ikageuka mara ya mwisho mwisho, mmesikia wakimuitisha 600. Na msisahau 300 ile walikuwa wametolea Fred. Aya, kuna hii 300 yenye wametolea Charles. So hiyo ni 600. Then mganga amemtuma another 600. So hii 600 plus 600. So hiyo ni kama 1 million 200. Guys, nyinyi hamuoni ni waganga wako kazi, wako mboka? Hamuoni wako job? Juu mimi hivyo ndio nashikanisha. Juu nyinyi hata wenyewe mliona. Sijui kama kuna mtu anaamini, sijui kama kuna mtu anaamini mambo na huyu nani Mavingumu, sio yeye, ni spirit. Kuna mtu anaamini Mavingumu alikufa? Mavingumu is not alive. Niliwaambia vizuri, Mavingumu ni spirit, that's why huwa anaappear tu anytime. Mara ya kwanza mnakumbuka vizuri, nani Stano na ule guide mwingine wakienda area 1 kutoa dhabihu ile ilikuwa ya 150,000 wakipatia mganga. Mnakumbuka vizuri area 1. Mavingumu at that time kalikuwa kamzee kakonde na kalikuwa na ile kofia ingine hivi. Mnakumbuka ile kofia brown inakaa sufuria. Alikuwa mkonde. Sasa mimi nashtuka naona ati Mavingumu mwenyewe sasa amejileta studio alafu ni mnono. Sijui kama mmeelewa, kuna venye Mavingumu alikufa, so they don't die. Spirits zao zina roam zikitafuta mwili yenye iko weak. Juu hata ukisikiza ule mganga ambaye alikuwa kwa studio akijiita Mavingumu, hakuwa anaongea kile Kiswahili cha Tanzania, no. Watanzania wanajua Kiswahili chao, si kama sisi wa Kenya. So hii Kiswahili ilikuwa like ni ya Wakenya, ni mtu alitumika tu wa hapa Kenya na akapelekwa Zanzibar mission. Ama wakati anatakanga kwenda mission, yeye ana choose to anybody na anaingia na anaenda mission. So mtu kama Mavingumu Hata ukienda kuua huyu mtu mwenye ako ndani yake, kama huyu mtu mwenye alikuwa kwa studio, wakienda kumuua ama kama wataleta pastor aombe, hizo spirits zikidisappear, huyu mtu atakuwa like, guy, huku niko wapi? Kwani nini inaendelea? So ni spirit itaondoka. Itaondoka iwache mwili. So huyo mtu mwenye amekuwa kwa studio ni Mavingumu but hajielewi. Champe the same. Guys, kuna biashara inaendelea. Mi naona ni biashara inaendelea. Wakati Brava ataitishwa, wakati ataitishwa hiyo 600, simesikia akisema anaenda kutafuta. Na si eti anaenda kutafuta, anaenda kutafuta wapi? Wakati ataleta hiyo 600,000 ifike 1 million 200,000. Wakati ataleta zile pesa, sasa next watamtuma aende alete 1 million ama 3 million. Yani hata wao wameanza kuchoka. Hizi nguvu wakati wameanza kupigana, it's like wameanza kuchoka. So itafika mahali wamuitishe 3 million ama 2 million, Brava akose mahali pa kutoa, na wakati atakosa kutoa zile pesa, wataanza kupigana wenyewe kwa wenyewe, wataanza kuvurugana. Juu ukiangalia si eti wako in good terms na hao waganga, Brava yuko in good terms na hao waganga. Juu ukiangalia vizuri, bado wanamtuma pesa but wanasema unajua, Our garden was set on fire. Sinisikia nani Champe akisema hivyo? Yes, waliteketeza ile shamba, ile wanyama wakakufa. So wako na grudge na watu wanaenda kupigana wenyewe kwa wenyewe. Guys, nimeona kuna watu wanacheka. Kuna watu wanacheka Charles amelose 300,000 na hiyo si 3, tumesema ni already ishafika kwa 1 million plus. So guys, mkae mkijua Charles ametumwa nini? Ametumwa pesa. Na mjue kazi yake ni kuuza kidney. So kama unajua unaishi area yenye Brava anaishi, kama unajua unaishi penye Brava anaishi, ametumwa pesa na mnajua huwa ana deal na kidneys, then basi ni kubaya. Sasa ameenda kuangamiza watu one by one bila hata huruma. Kumbuka hata Charles akikuja walikuwa wanataka wang'oe kidney yake. So ameenda kutafuta pesa. Anatafuta wapi? Ako na kazi wapi? Anafanyanga kibarua wapi? Ni ofisi yake ni gani? So ni watu wanaenda kukua kidnapped one by one, wakiuza kidneys, kidneys. Mnakumbuka vizuri kule Malindi kuna wazungu, mkikumbuka ile siku Brava alishikwa, kulikuwa na wazungu pia walikuwa wanatoka kwa ile msitu. So kuna wazungu wanakujianga those kidneys ndio wanawapea pesa. So huyu jamaa amerudi kwa biashara, anaenda kupotea, hamtamuona kwa kamera. Wakati atarudi atakuwa ameangamiza sana. Guys, muombe, damu inaenda kumwagika ndio hizo 600 zikuje. Si rahisi guys, but at least I thank God. Confusion ile Mungu alifanya ndio nani Charles apotee. Let me hope Charles amekimbia mpaka wapi? Kanisani, ameenda kuombewa. Na kando na kwenda kanisani, mkumbuke pia huyu Charles alikuwa ametolewa dhabihu. Charles alitolewa dhabihu, msisahau hivyo. Alitolewa dhabihu na akakuwa sawa, akaombewa. Mnakumbuka akikuja studio alisema alienda church akaombewa akatoa dhabihu. So he is protected. Fred hawezi muita unless wamtumie goods. Na mimi nilikuwa na suggest hawa watu wafichwe. Aya, kwa Dave sijui ametumana uchawi nini nini mavingumu. Mliona mavingumu mwenyewe alikuwa anajaribu kufanya mazinga umbo yake pale na tule tuchupa. Hakuna uchawi ilikuwa inapatikana. Hadi anasema ati we, kwani Dave ni mgumu aje? Ni kama alikuwa anajaribu kuita Dave, Dave hakuji. Alikuwa anajaribu kufanya kitu haifanyiki. That's why mnaona ile accident ilipatikana. Ni gari iliumia na Anita akaumia na Dave akaumia kidogo. But wali expect wakufe ama wakunywe damu. But who is God? Guys, tuendelee kuomba. At least we thank God. At least tunajua venye kunaenda ni kuzuri. So guys, mkae na muwe na siku njema. Bye.